Mimi kwanza nashukuru nimepata fursa ya kutembelea hapa KAKU. Nimesikia sana tangu nilivyoingia Wizara ya Kilimo na nimeisemea sana, na bahati nzuri nimekutana sana mara nyingi na Bwana Cherehani pale wizarani, na nishamuomba akaja kuongea na wanaushirika sehemu nyingine, kuwahimiza, kuwaonyesha njia. Kwa hiyo leo nimeshukuru sana kupata fursa ya kuja kuangalia mnachokifanya hapa. Nawapongeza kwa kuwa ni kielelezo cha ushirika hapa nchini. Ushirika hapa nchini ulianza kuwa na changamoto, na kama ulivyosema Mheshimiwa DC, serikali na hasa tukiongozwa na Waziri Mkuu. Mheshimiwa Waziri Mkuu amekuwa mkali sana kusafisha kwenye ushirika. Maeneo mengi mali za ushirika zimekuwa zikiporwa, watu wanaona ushirika kama ni machimbo ya kula. Alianza hiyo kazi, Mheshimiwa Rais analisimamia na ni maagizo ya Rais. Kwa sisi watekelezaji, mawaziri, ni kazi ya kuendeleza hapo. Sasa mimi ninachofurahi, unakuta ushirika kama KAKU ambapo sisi tunakuja kujifunza kwenu. Huku kwingine unaenda kupambana watu wasafishe, huku tunakuja kujifunza namna ya kuendesha ushirika. Hongereni sana, mmekuwa ni mfano, mmekuwa ni kielelezo. Naomba msibweteke, simamieni hapo hapo. Na nawapongeza kwa mambo matatu. Moja, bei mnayowapa wakulima, na nitalizungumzia hapa kwamba nyie kwa kweli ndio mmechagiza bei ya pamba iwe nzuri. Bei ya pamba imekuwa nzuri kwa sababu ya soko la dunia, lakini mkulima asingeipata kama nyie msingeonyesha njia. Yaani nyie kuingia sokoni, na kwa sababu mnaelewa kule bei imepanda, mkaanza kupandisha huku, na wanunuzi wengine wakagundua hapa tusipopandisha hatupati pamba. Pamba nyingi inakuja hapa Kahama kwa sababu ya KAKU, chama cha ushirika, inatoka nje ya eneo la Kahama hapa. Kwa hiyo kwenye bei. Pili, tunashukuru sana kwa kutusaidia kununua pembejeo na kuzigawa. Na kilo moja ya hii pamba mbegu hii, 58% mmeniambia inakwenda kutoa mbegu za pamba. Na mbegu za pamba kilo moja ni shilingi 800. Alafu takriban 40% inaenda kutoa sasa linti. Na linti kilo moja ni shilingi 4800. Yaani hesabu za haraka haraka zinakuambia hela nyingi zaidi kwenye pamba zinaishia hapa kwenye uchakataji. Yaani hapa anayenunua akalipa 1700, alafu yeye sasa akapata mbegu. Na wanasema kilo 3 za mbegu pamba zinatoa kilo 1 ya mbegu, si ndio? Ya linti. Kwa hiyo mtu anayenunua pamba alafu akachakata kama hapa anavyochakata, faida yake ni kubwa sana, na anaipatia hapa katikati, mkulima hajaona faida hiyo. Na hapo hatujazungumzia kukamua mafuta ya kula, hatujazungumzia mashudu. Nimeambiwa kuna kitu kinaitwa aski, nimeambiwa kuna mkaa. Yote hiyo ni hela. Kwa hiyo chama hiki cha ushirika kwa kuingia kwenye mnyororo wa thamani, sio kununua tu na kuuza, lakini kuchakata. Mmeweza kulipa bei nzuri hivi, halafu mnapopata faida mnaongeza tena fedha kwa wakulima. Mpaka sasa hivi kwenye pamba, nyie peke yenu ndio mkishanunua pamba, mkishamlipa mkulima, mmeshamalizana. Mkija huku mkipata hali nzuri, mnasema hii hela bado ni ya mkulima, mnawaita wale wakulima mnawalipa tena. Hongera sana kaka, hongera sana. Na kwa sababu hiyo mtatusaidia sana wakulima kuchangamkia kulima pamba. Kwa hiyo mimi jamani, nasema ni furaha kubwa kuja kuona kazi mnayofanya, na ni wito kwa vyama vyote vya ushirika. Tuanzie na maeneo ya pamba, Shireku, vyama vyote Nyanza, wapi? Najua Chato na wenyewe wanafanya vizuri sana. Kwamba wote tununue pamba, lakini vile vile tuingie kwenye mnyororo wa thamani, tuchakate ili hela ikipatikana hii si ya wanaushirika. Lakini nyinyi mnachofanya Bwana Cherehani, mnakuwa waaminifu. Nyinyi mnaona ushirika wenu hapa. Pamba mnanunua mahali popote. Mnanunua, mnaweka rekodi ya aliyowauzia.
Yote ipo.
Mkipata faida mnawaita hata wale kule
Kishapu, Nyang'hwale wote.
Kishapu wapi, mnawapa jamani, hela yenu hii hapa, tulivyotengeneza tumepata faida, chukueni hela hii. Jamani, si ndio maana ushirika hiyo? Si ndio maana ushirika? Kwa mimi kwa kweli nashukuru sana na nimekuja kufurahi kuona kwamba ushirika unaweza. Na niwapeni siri, nimemwazima ndugu Cherehani. Mimi natoka Kilimanjaro, KNCU inayumba.
Nilienda nikawaomba msifanye uchaguzi kwanza wa viongozi. Mimi nawaambia ushirika ni hiari. Kwa hiyo siwezi kwenda kama waziri kusema msifanye uchaguzi. Niliwaomba ahirisheni uchaguzi, Cherehani ongea na waeleze mnachofanya huku Kaku. Leo Kahama ije itufundishe sisi Moshi namna ya kufanya ushirika. Na bahati nzuri huyu amegombea, wajumbe wamemuelewa, wamemteua, chama kimemteua kupeperusha bendera. Ni matumaini yangu atakuwa mbunge wetu hapa. Lakini tumekubaliana hata baada ya pale tutakuomba uje tusaidie, mtusaidie na nyie viongozi, kwamba kawaelezeni watu hizi habari njema kwamba ushirika unaweza ukafanya maajabu. Kwa hiyo atakwenda AMCOS zote kule Moshi, Rombo, Hai, Siha, ataenda kuongea nao, awaeleze mnachofanya. Halafu baada ya kuelewa wachague kiongozi, ili wajue kwamba kumbe ukichagua kiongozi makini unaweza ukaenda mbali sana. Kwa hiyo asanteni sana kwa hilo. Nawaomba tuendelee hivyo hivyo. Sasa hapa ni matumaini yangu. Sasa mimi ni mwanasiasa na Mheshimiwa DC niseme tu, nimeomba kuja kupiga kampeni kwa sababu nitapiga kampeni kwa moyo hapa, kwa sababu najua alichofanya Cherehani. Kwa hiyo nitaongea na watu, pengine nyie mnaweza msijue, maanake wanasema nyumbani kwake mtume anaweza asifahamike vizuri, au sio? Sisi tunaotoka nje ndio tunaona maajabu mnayoyafanya. Takuja huku kuongea na watu kwamba mna bahati na viongozi wote wakaa, kwa sababu Cherehani asingefanikiwa bila nyie. Nyie viongozi mliomzunguka kufanya kazi na kuelewa, mngekuwa mnang'ang'ania mnasema hii hela tuliyopata tugawane. Mnachukua mkopo benki, mnabakiza hela hapa, mlikuwa mnanipa taarifa, mnasema mnarudisha benki. Mngekuwa halafu mngesema tugawane, tukae mezani tugawane gawane hapa twende mbele, na mkafukia fukia. Nyie kwa uaminifu wenu mnasema hii hela turudishe. Mkienda mkipata faida mnakaa mnasema jamani, hii hela tumrudishie mkulima. Mungu awabariki sana. Na nawaomba msiyumbe, msibweteke, kwa sababu nyie mmeshika huu mwenge, endeleeni kuwasha, utamulika hata nje ya Kahama, na vyama vya ushirika vingine vitajifunza kwenu, alafu tutarudisha tena ule ushirika ambao ndio mkombozi pekee wa mkulima. Ushirika ndio mkombozi pekee wa mkulima. Kwa hiyo Kahama itatuonyesha njia. Bwana Cherehani, wewe najua Mungu atakusaidia, tutakuwa wote bungeni. Pasua kichwa sasa tufanyeje? Lakini tutaongea na viongozi wako hapa, hawa ni waelewa sana, wametufikisha hapa. Mungu atatusaidia, tutaenda mbele. Kwa hiyo mimi vile vile nataka kupongeza Benki ya Maendeleo ya Kilimo Tanzania, kwa sababu hii ni kazi ya Benki ya Maendeleo ya Kilimo kuwapeni mkopo kufufua hiki kiwanda. Imefanya kazi nzuri kwenye hilo. Naona mtendaji mkuu hayupo, alisema atakuja, najua na shughuli nyingi, lakini kwa kweli tunawapongeza sana, au sio jamani? Tuwapigeni makofi. Na ningewaomba jitihada zenu za kutaka kuanzisha kiwanda cha kukamua mafuta na mashudu wasisite, kwa sababu tayari nyie ndio wale watu ambao mabenki yanawakimbilia. Njoo kopeni, njooni bwana, njoo, kwa sababu mnaaminika. Mnakopa mabilioni mnarudisha. Kwa hiyo ningewaomba waje tena mwanze kukamua mafuta, kwa sababu sasa hivi mafuta ya kula yamepanda bei sana. Hiyo changamoto ya ulaji ni fursa ya mkulima, kwamba sasa tukamue mafuta haya, tuongeze uzalishaji wa mafuta ya ndani, tuende mbele. Kwa hiyo TADB kwa kazi nzuri waliofanya nawapongeza, na ningeomba wasisite kuongeza hapa, kwa sababu nyie tayari mnakopesheka. Wazungu wanaitwa you are bankable. Yaani wewe ukipewa hela na benki, benki inalala raha starehe, kwa sababu hela zinarudi. Na sisi kwa upande wa serikali tunapumzika, tunajua kwamba wakulima mambo yanaenda. Na kwa kweli mkimsikiliza rais wetu Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, umsikilize vizuri sana, haya ndio anayotaka, kwamba wakulima wanufaike, matokeo yatokane na kazi ambayo serikali yake inafanya. Kwa hiyo kwa kweli hilo hata yeye tunampigia makofi kwa achievement hizi ambazo tumefanya. Na tutajitahidi kumpa na taarifa na salamu zenu kwa kazi kubwa ambazo mnazifanya. Baada ya kusema hayo, na ili la malipo ya nyongeza. Siku ile mlitangaza hapa na napenda litangazwe zaidi, kwa sababu kwani mazao mengine hayana malipo ya nyongeza jamani. Yapo. Na nyie kufunga mkataba na makampuni ya nje. Yapo. Kwa hiyo mimi nadhani tutabadilika, tutajifunza kutoka kwenu.
Kwa hiyo kwa kile kiwanda cha TCLC
TLTC
naomba nilibebe, lakini na sisi tunataka wale wanunuzi wa pamba wa tumbaku warudi. Tumeanza mazungumzo, warudi, lakini tutafurahi tuone mnachofanya kwenye pamba mtusaidie kufanya kwenye tumbaku.
kwenye tumbaku
Kwa hiyo tushikane mkono, tuangalie na soko la nje, kwa sababu sasa kwenye pamba wewe mwenyewe unaenda kule duniani huko unauza. Huyu cherehani huyu hapo, na nyie huko Uturuki wapi mnauza wenyewe au vipi jamani? Na ndio ushirika ulikuwa zamani. Ushirika ilikuwa sio middleman wa kuchukua, kukusanya na kumpa mtu mwingine. Kwenye korosho sasa hivi tunakusanya, tunampa mtu mwingine anauza. Anaenda kuuza Vietnam, anaenda kuuza India. Kwa hiyo na kule tutajifunza kutoka kwenu kwamba tununue twende sisi tukauze huko, huyo katikati basi. Na tunaenda tunafanya vikao kule. Kuna mtu anataka kununua korosho yote. Anataka kununua korosho yote, lakini anunue ikiwa imeshakuwa processed, kubanguliwa. Tunakutana naye Mtwara. Nikitoka hapa ni Dar es Salaam Mtwara. Sasa processor wana sita sita na mambo magumu. Sasa tunataka kuongea kwa sababu anataka kuchukua auze Marekani, lakini anunue imeshakuwa processed, auze Marekani, na ndio mwendo. Sasa kuna ugumu wake, tunataka tukae mezani tuzungumze, tuone tutakwendaje. Na nyie kwenye tumbaku naomba tushikane mkono, kwa sababu nyie mmeshaanza, tuangalie uwezekano wa nyie wenyewe KAKU, twende sokoni, twende Algeria, twende Morocco, twende Saudi Arabia, twende Misri, sisi tuuze kama KAKU.
kuingia sokoni.
Kwa hilo tutashikana mkono, mtakuwa mmetusaidia sana. Kwa hiyo hichi kiwanda cha Morogoro naomba nilibebe, lakini kuna haya mazungumzo kwa sababu yanaendelea.
Yanaendelea na nimehudhuria.
Wakirudi watatusaidia kuchangamsha soko. La hawarudi, mimi nishakusikia.
Asante.
Lakini cha kwanza tuombe warudi, au sio jamani? Kwa kweli ni siku ya furaha sana. Mheshimiwa DC, nilisema leo nipite hapa kidogo nione. Sasa nimalizie kwa kusema hivi, ndugu yangu Cherehani, naungana na wengine wote, tunakutakia kila la heri. Tunakutakia kila la heri. Uongozi ni kipaji. Wewe sijui ni mtu wa namna gani. Kuweza kukaa na wenzako hapa na kufanya maajabu makubwa. Sasa sishangai wananchi naona wanakutaka. Chama tayari kimeshaamua ni wewe. Mimi naamini wananchi hawatayumba, na sisi tunasubiri kuja kubisha hodi hapa. Tutafanya kazi pamoja nao.